Haujambo mtazamaji wa KDM, subira ya vuta heri. Karibu Alpha na Omega, tovuti kuleteao taarifa habari, baadaye mjadala wa siku ukifuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Katibu mkuu wa Marekani Colin Powell ameaga dunia. Katika habari zingine, maafisa wawili wa Ujerumani wa kitambo wametiwa baroni kwa mashtaka ya kupanga njama. Katika habari zingine, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto amesifu uongozi wa Rais Kenyatta huku akimsifu kwa jukumu la ambalo limeleta amani nchini. Katika habari zingine, mama mmoja kule Japan aliokota wallet moja kwenye gari la moshi ikiwa na zaidi ya 9,000 dola Marekani. Na katika habari zingine, dunia dua la mgambo likilia kuna jambo. Tuna huzuni kuwatangazia kwamba msichana mmoja Mkenya kwa jina Jacinta Wairimu ameaga dunia kule Birmingham, Alabama. Habari kamili. Katibu mkuu wa Marekani Colin Powell ameaga dunia kutokana na matatizo ya COVID-19 kwa mjibu wa New York Times na mitandao mingine. Kufuatia kifo cha Collins, bendera zote ziliwekwa nusu mlingoti kwa heshima yake. Risala za rambirambi zinaendelea kumiminika huku rais wa kitambo George Bush akimtaja kama shujaa, mtumishi aliyejitolea mhanga kuitumikia nchi yake na jamii yake. Katibu Collins alikuwa na miaka 84 na aminika kifo chake kilitokana na ugonjwa wa hatari wa corona licha ya kupata chanjo zote mbili. Alikuwa katibu mkuu wa kwanza mweusi na mwanachama wa Republican, jambo ambalo si la kawaida kwa wengi weusi. Lakini fauku wa haya yote alipata kibali kazini na kushiriki ngazi za juu katika uongozi wa chama na taifa lote kwa jumla. Mbali na ugonjwa wa corona, alikuwa na ugonjwa wa kansa ya damu na pia Parkinson's. Maafisa wawili wa Ujerumani wa kitambo wametiwa baroni kwa mashtaka ya kupanga njama ya kupambana na vikosi vya Yemen, kutatua mzozo wa wenyewe kwa wenyewe kinyume cha sheria na vita za haki za wanadamu ulimwenguni. Kibuzi na kibuzi hununua jahazi. Kwa mjibu wa BBC na mitandao ya kibinafsi, mkuu wa mashtaka wa Yemen amesema Alend Adolf G na Achim A. Amo wako mashakani kwa ugaidi ambapo walinuia kuajili wanajeshi 150 wa Ujerumani kujiunga na vikosi maalum vya Saudi Arabia. Katika msako uliofanyika Ujerumani ya Kusini, maafisa wa polisi wamekusanya ushahidi wa kutosha kwamba maafisa hawa wawili walinuia kuwahusisha maafisa wa kitambo wanajeshi katika shughuli hiyo haramu. Yemen yadhaminiwa na Saudi Arabia kupambana na kikosi haramu Houthi. Saudi Arabia ilijiunga na mzozo huo baada ya mji wa Sanaa kutekwa nyara na kumilikiwa na vikosi kinachodhaminiwa na Iran. Kuna habari kwamba wanajeshi hao waliomba Saudi Arabia iwadhamini katika vita, lakini serikali ya Saudi Arabia haikutoa habari. Hapo ndipo Adolf na mwenzake Achim waliamua kuungana na wenzao katika wakiwa commanders na kuwahusisha waajiliwa ambao wangepata malipo ya dola 46,000 dola Marekani ama paundi 40,000 kila mwezi, upande wa mashtaka umesema. Kufikia kutiwa baroni kwa wawili hao, walikuwa na waajili saba walinuia kuwaua raia na katika mashambulizi ya kinyume cha kipengele cha vita cha Umoja wa Mataifa. Habari za gazeti la Spiegel la Ujerumani ni kwamba shirika la upelelezi la kijeshi na utaalam wa MAD ilifanya uchunguzi na washukiwa wakafikishwa kotini. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto amesifu uongozi wa Rais Kenyatta huku akimsifu kwa jukumu lake ambalo limeleta amani nchini na hasa kuunganisha Wakenya katika handshake ya mwaka 2018 ambapo aliungana na mpinzani wake Raila Odinga ambaye alikuwa na siasa za kura kuhusu uchaguzi uliopita. Makamu wa rais pia alisema ana mpango wa kuboresha maisha kuanzia chini kwenda juu. Kwa mjibu wa gazeti la Taifa na vyombo vya habari, Ruto alisema katika mkutano wa mashujaa wa kusifiwa ni Rais Uhuru ambaye uongozi wake ni wa kuigwa mfano watakaofuata. Bwana Ruto alisema hayo katika kuadhimisha siku ya mashujaa wa Kenya mwaka huu. Mama mmoja kule Japan aliokota wallet moja kwenye gari la moshi likiwa na zaidi ya dola 9,000 pesa Marekani ama milioni 1 pesa za Japan. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Juhudi za kumtafuta mwenyewe hazikufua dafu hadi baadaye. Alipompata mwenye hela kutumia anwani iliyokuwa kwenye kibeti, mwenyewe alifurahia na kumpa 300,000 na Mikani akaondoka. Lakini ajabu ni kwamba Mikani alitia laki zile kwenye sanduku la barua na kuandika ujumbe, na nina mkuu, sikuleta wallet yako nipate zawadi, asanti pekee yatosha. Habari hizo ni changamoto kwenye Twitter na Sola ya 24 News. Dua la mgambo likilia kuna jambo. Wakenya wamehuzunika kifo cha Jacinta Wairimu wa Birmingham, Alabama, kutokana ambaye ametoka Ikinu, Kiambu, baada ya kuugua muda mfupi. Kwa habari zaidi piga simu kwa kamati ya mazishi 205 46077, samahani, nitarudia tena 205 460 7077 na uongee na George Wanyoike kwa habari zaidi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake Jacinta pema poponi. Lionel Messi alifunga bao mawili na kusaidia waajili wake Paris Saint-Germain katika habari za michezo. Na katika habari za fedha, dola moja ya Umarekani kwa sasa ni shilingi 110 na senti 90 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3,016 na senti 30 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja yabadilisha kwa naira 409 na point 89 naira ya Nigeria. Paundi moja ya Uingereza kwa wakati huu ni shilingi 152 na senti 60. Katali moja wakati huu ni shilingi 30 na senti 26 shilingi ya Kenya. Hali ya anga wakati huu New York ni 74 Fahrenheit, Seattle ni 61 Fahrenheit, Texas ni 80 Fahrenheit, Nairobi kwa wakati huu ni 63 Fahrenheit na kuna uwezekano mkubwa wa mvua. Tanzania ni 74 Fahrenheit. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, wanaochangia habari hizi akiwemo Salome Gichuki wa Canada, akiwa pia Santana Nyambura wa Ujerumani, Dina Bright wa Tanzania na pia Esther Nduta wa UK. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu nyingine jioni ya leo. Lakini pia tuna ujumbe usemao, kumbuka, ukiona neno usiposema neno hautapatikana na neno. Asanteni.